Kama the only option ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata kitu cha kweli ni katika chama kufa, basi na iwe hivyo. Lakini siamini kwamba chama chetu kitakufa kwa sababu ya kusimamia ukweli, kwa sababu Watanzania wanakiunga mkono.
Muda unakwenda, mwezi Oktoba ni karibu na uchaguzi huu ni wa muhimu. Haya mabadiliko yasipotokea,
Lengo la chama ni kushika dola katika uchaguzi wa kidemokrasia wenye ushindani huru, wazi na haki. Na hakuna muda ulioenda. Kama kuna political will, sheria inaweza kubadilishwa kwa siku moja na mambo yakakaa vizuri.
Tofauti na taarifa iliyotolewa na mkurugenzi kuwa wa uchaguzi kwamba hamjasaini na kwa taratibu zilivyo tafsiri yake mmejiondoa. Kama chama mmepokea taarifa yoyote rasmi kwa misingi ya barua?
Hakuna, kwa sababu wanajua hakuna utaratibu huo. Na hata nyie mkipata fursa ya kumhoji, muulizeni kwamba wewe umetamka hili kwa mujibu wa sheria ipi na kanuni ipi na katiba ipi. Natoa wito kwa wanachadema wote na Watanzania wote na mashirika ya kimataifa na NGOs na makanisa wote wajitokeze mahakamani tarehe 24 kuona namna kiongozi wetu analetwa mahakamani na namna kesi inavyosikilizwa na namna kesi inavyoendelea.